Number 7 inasema maneno mazuri hayapendezi kinywani mwa mpumbavu, swize midomo ya uongo kinywani mwa mkuu. Bwana asifiwe. So katika hili maandiko, sasa kama ni mpumbavu huwa apendezwi na vitu zile mzuri. Kama ni vitu unamwambia za kumrekebisha, huwa anapigana nazo. Na mkuu ni Mungu. Bwana asifiwe. Sio matendo, matamshi unayotamka, unajiuliza haya matamshi, haya matendo yangu yanamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Ndio Mungu naye akaingilia katika maisha yako. Kuna vile unaweza kaa Mungu ajitenge mbali nawe. Kuna venye unaweza kaa ukuwe na neema mingi kutoka kwa Mungu, na ni kulingana na vile unavyokaa, matamshi yako, matendo yako na jinsi utakavyo kuwa ukikaa ukiwa na wenzako. Bwana asifiwe. Tuende namba 9. Inasema afunikiaye makosa utafuta kutenda. Ni nani anafunikiaga makosa? Ndio unaweza kuwa uko na rafiki wa dhati na uone amekosa mahali pale, usifunikie. Bwana asifiwe. Maana wakati unafunikia unazidi na kuingisha yule mwenzako katika shimo, unazidi na kumweka katika mambo ambayo hayafai. Ukiona anafanya, tuseme kama sisi uko na rafiki, si ndio? Na uone hapa anaenenda, si atakwambia ni vitu zenye anafanya. Uone hii kitu hakika huyu akifanya hivi ataingia kwa mtego wangu. Unamkataza, usimfunikie juu unampenda. Bwana asifiwe. Ukiona mwenzako wa karibu, ukiona mahali hapa anafanya kitu na inaweza kumuingisha kwa shida, msaidie. Afadhali akuchukie, lakini uambie Mungu, mimi nilimwambia na nini? Nilimwambia hivi, kama atafanya ni shauri ya, lakini kama atasikia, utaweza kumuokoa mahali pale, naye Mungu atakubariki ukiwa juu mbinguni. Usione mwenzako anaelekea mahali pabaya ukose kumwambia. We enda, unapoenda kumwambia, kitu ya kwanza ni unaomba Mungu, usiende tu. Mara mnaweza kosana ama kutoke vita, si ndio? Juu kuna jambo lingine unaweza kuona mwenzako anafanya, ushindwe utamsaidia aje, na ushindwe hata ukienda kumapproach umwambie, unaogopa. Kitu ya kwanza ni unaomba Mungu akupee neema na uitishe kibali unapoenda mahali alipo. Na pia matamshi yako yajae hekima. Mnanisikia?
Yes.
Unapoenda mahali yako, kwanza usiende kimwili, ambia Mungu ninaenda mahali hapa. Nakumbuka tu mimi ni mwanadamu, naweza enda nitamke jambo ikuwe ni uadui, naweza enda nitamke jambo lilete vita, si ndio? Naweza enda mahali pale nifanye yule aingie kwa shimo. So kitu ya kwanza ni uombe, uambie Mungu aachilie ile neema, akupe kibali na pia aweke hekima ndani yako. Kila matamshi unayotamka yakakuwe yanamuelekeza, si ndio? Na pia na usiende pia, na kama unaona mwingine anaenda vizuri, na kuna kuanga na mara mbili, unaweza kuwa unabebewa akili na wewe ni mwenye hekima. Na katika huyu unambebea akili anafanya mambo yanafaa, si ndio? Na wewe unaona mambo yako hayastahili, hapo tuko. Hakuna mtu ajuangi akitenda mabaya na mazuri, si ndio? Hata ukienda kukalia jambo unajuanga hili jambo nikitenda linaweza, na dhamiri yako pia huwa inakwambia. So ukiona unabebea mwenzako hekima na unaona huyu mwenzako matendo anafanya ni mazuri, beta uache. Bwana asifiwe. Wewe muache na ujitenge, maana utakapomtoa katika njia za utakatifu, Mungu ako juu mbinguni na atakuadhibu. Hata akienda kuanguka, ujue na pia we matendo yako, na pia we Mungu atakuhukumu. Bwana asifiwe. So unapotenda jambo, unapoishi na mwenzako, angalia tu na uombe ile neema, maana kuitwa mwana yule, kuitwa mwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mnanisikia tu? Sijui kama kuna mtu anapata kitu mahali pale. Na pia unapotenda jambo usikimbilie kulitenda. Kwanza ni unakaa chini, Unaona hili jambo unalitafakari, unajua hapa nikifanya hivi litaleta madhara hii, nikifanya hivi hii itanifikisha mahali fulani. Ni kama tu biashara. Bwana asifiwe. Unapofanya biashara unajuanga ukichukua capital uende ununue manguo, ile capital itaanguka, si ndio? Na unajua ukifanya hili jambo litaniingisha kwa shimo. Na ninajua kama ni mwana youth, ukijipata tuseme kama ni msichana umejipata umebeba ujauzito, hujaoleka, umezaa, unajua hapo kuna mahali umerudi nyuma, si ndio? Kuna mahali umerudi nyuma tu, tunaongea ukweli. Lakini ukijipata katika ile hali, usikufe moyo, ni muombe Mungu na usione na pia usikubali ukaingia katika mtego mwingine. Kama umejipata katika mtego, ambia Mungu hapo umeanguka, na kushika usimame tena, na usimame na umuitishe hekima na ujasiri wa kuishi katika hii dunia. Bwana asifiwe. Hebu tuingie katika maandiko tena. Namba 11 inasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Mtu mwovu huwa kila wakati anakusudia tu kuasi. Kama umekaa kwa nyumba tu unasikia utoke uende kwa fulani, mkanza na si maneno, yani unaweza enda unapata tu maneno yenye mnafanya si maneno ya kukujenga, bali ni maneno ya kukurudisha nyuma. Kama unalo jambo kama hilo, saa zingine kuishi ni neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikaa tu ukae ukiitisha Mungu nguvu zake zikuongoze. Mi kama mama mahali nimefika tu, mahali nimefika ni neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia kuna jinsi unaweza kaa ukuwa umedharaulika. Mi nilikuwa nimedharaulika mbele ya wamama, watu wengine, na kuna venye naweza kaa niheshimike. Vile vile ni hivyo mwana youth. Kuna venye unaweza kaa ukuwe umeheshimika ama umedharaulika, ni kulingana na matendo yako. Na it's not too late. Unaweza omba Mungu na akubadilishe. Maana Mungu hakuna jambo ambalo haliwezi. Anaweza yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacheni niwaambie, ukitenda mambo ambayo yanastahili, ukikaa vile Mungu anavyotaka, huwa una prosper na huwa unaenda mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ingine, unapokaa vile tu unavyotaka, unafanya matendo tu. Kuongea kama ni kuongea, unaongea tu. Na kuambia uendangi mbali, na unakaa tu ukiteseka. Lakini ukikubali tu na ujikubali na uambie Mungu akuongoze na utende mambo ambayo yanastahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ukitazama kando yako kuna mwenzako, mahali kwa plot unakaa na wenzako, si ndio? Si mnakaa wengi hapo kwa plot, huishi peke yako, na unaambiwa mwenzako ni Mungu wa pili. Bwana asifiwe. Na najua ukianza kukwaza mwenzako ama ukimdhulumu, hiyo siku huwa unaimaliza vibaya, si ndio?
Amen. Yes.
Ni vile vile katika maisha yako, maisha yako ikijaa madhara, maisha yako hayatakuwa vyema. Lakini ukitaka urekebike, ukitaka kuenda mbali, ukitaka kuenda vile inavyofaa, hebu vitu zingine vua mavazi, acha. Kama ni masengenyo acha, kama ni kiburi acha, ukuwe mnyenyekevu, unatenda mambo ambayo yanafaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni mtu, hata kama ni mtoto umepata akikosa, mwambie ili unatenda ni vibaya, acha na we enda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kitu unafanya, hebu Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka katika hii wiki, hata si nawapea hii wiki, sina za kesho mpaka Sunday. Hebu jaribu kutenda mambo ambayo yanafaa. Ukiamka asubuhi, useme leo nitatenda mambo yote mazuri. Hiyo wiki kuanzia leo, leo si ni Monday, ni Sunday mpaka Sunday ingine.
Yes.
Uone kama hiyo wiki haitakuwa wiki ya baraka kwako.
Yes.
Itakuwa wiki ya bahati. Hata unaweza kuwa umetoka kwa nyumba ujui chenye utakula na uokote pesa nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akushughulikie, na si kuokota. Utakutana na rafiki yako akue leo, wacha nikumbaie soda. Sio siku imepita.
Yes.
Mi kama mi hufanya biashara pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnajua mahali nafanya. Naweza amuka nifanye vitu zangu, nifanye mahesabu na si mara moja ama mbili, na nipate hii pesa imelesi na 150 ama so. Mimi nakuambia Ukweli wa Mungu si mara mbili ama tatu, na niko katika madhabahu. Hiyo pesa huwa ninaokota chini. Bwana asifiwe. Na nikiokota hivi kama ni 100 napatanga ni 100, na hiyo biashara yangu inaendelea. So katika maisha yako vile utakavyokaa, matendo yako ndio yatafanya uende na mbele na usonge mbali na ubarikiwe. Matendo yako ndio yatakayofanya uhangaike. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yako ndio yatakayofanya maisha yako yakuwe mzuri ama mabaya. Na si tafadhali hapo, na ni ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hata kama huna kazi hapa, unaweza kuwa umekaa vizuri katika ploti mahali unaishi. Si kila mtu anakuanga na mtu wa kumconnect na baraka yake.
Yes.
Ukue mahali pale umekaa vile inafaa. Imagine unaweza kupitia matendo yako unaweza kuza jirani na kuja kuambia kuna mahali kuna kazi. Kupitia matendo yako jirani anaweza kuchukia, apate hata kama anajua kuna mahali kuna opportunity, aweze akakuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile unavyoishi katika hii dunia ni wewe mwenyewe, hakuna mwingine, wewe peke yako ndio utakayejua jinsi utakavyokaa ili maisha yako yakuwe mazuri ama mabaya. For example, nawapea example na Felix. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto wakati aliingia high school, alienda akaulizwa unatoka wapi, akasema Dandora. Sasa mambo yakaharibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Dandora inajulikana kila mahali, iko na jina sifa mbaya. Huyu mtoto amenihangaisha, nimehangaika kutoka form 1, form 2, form 3, nikamwambia nitamtoa akuje kusomea hapa Dandora Secondary. Juu mimi nilikuwa nimefika mwisho. Lakini yule mtoto kumbe vitu vyenye ananiambia mimi naona ananidanganya. Lakini yule mtoto alikuwa ukweli. Wakati walimu walikuja kumuelewa, ilikuwa late, walikuwa watoto watatu. Kulikuwa mmoja yeye wa Dandora, wa Kayole na wa Eastleigh, vijana watatu. Na wakakuja wakafukuzwa. Wa Eastleigh watoto wa nini? Wazazi wake walisarenda wakamtransfer. Ndio no term 3 walimu walianza kutafuta huyo mtoto wamuombe msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kulingana na hao watoto hao wawili walibaki wakashikana na walikuwa na uchungu. Na wakasema tutende mambo ambayo tutaweka sifa njema yetu, ambayo wanasema watoto wa Dandora na Kayole ni wabaya. Wache wamevunja rekodi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hao watoto wawili walivunja rekodi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hata wakati huu huwa wanapigiwa simu, wanaambiwa waende shule, hata kama kuna GM huwa wanatumanwa. Huyo hao watoto wawili wamebaki, imagine wenye huwa wana act walichukuliwa, Felix na kijana mwingine, huyo watatu walitransfer. Walichukuliwa waende wakafundishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si unaona we hujui baraka yako mahali itatoka na waelekeza mahali pale. Unaweza niona tu Mama Mutheu niko mahali hapa, lakini baraka yako mimi ndio nimeibeba na unidharau, ile baraka utaipata.
Yes.
Unaweza ona mzazi wako umdharau, na mzazi wako ndio amebeba baraka yako, na kuambia usipomheshimu ile baraka yako utaipata. Maana unaweza kaa vizuri na mzazi wako, ni example na wapea na wenye wanakuzingira, na mwenye anajua baraka yake mahali iko, ujue tu ni ile tu kukaa. Na ndio unaambiwa ukiwa mahali popote, hata kama ni town, fanya vile inafaa. Usiseme hapa sijulikani, nitaharibu, nitafanya uharibifu. Hata kama mahali uko, hata kama umeenda mbali na umeenda siku moja, acha mema umepanda mahali pale, we toka uende. Bwana asifiwe. Usiseme juu huku sijulikani nitafanya vituko. Hizo zitakufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu hao watoto wawili hawangefanya vile walifanya siku ya leo, na labda pale ndio watakuinuliwa kwa huko. Hatujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wangekuwa wabaya. Sasa hii ningekuwa tu kama ni Felix na njaribu kunini, lakini mahali hapa huyo mtoto mahali aliko mimi hakuna kitu natoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye aliwachukua amewapea accommodation, anawasimamia chakula na kuwafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni wale watoto watatu walidharaulika wapi? Shule, lakini wakasema watafanya vitu vyenye vinafaa. Na mimi nikaambia Mungu sitajisifu, lakini kila kitu nakuanga na sababu yake. So ukiwa mahali hapo ujue uko na sababu, Mungu ako na sababu yako ya kukaa mahali pale.
Yes.
Ukiwa na ndoa ujue Mungu ako na sababu yako ya kukuwa na ile ndoa.
Noah.
Ukiwa mwana youth, kama Tafuta kazi, ujue Mungu ako na sababu ya hiyo ya hilo stage, na usitamani kukaa kama mwenzako. Ambia na ujikubali jinsi ulivyo, haijalishi umetoka wapi. Bwana asifiwe. Na pia kitu ingine, kama uko mahali hapa, usichukie mzazi wako juu unaona ana chochote. Bwana asifiwe. Hata kama ni matambara amepaa akiwa kwa njia, ndio ukaufikie baraka yako, mkumbatie jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Na umpende vile alivyo. Mnanisikia? Kama uko shuleni, hapa tuko na nini wanafunzi, si ndio? Kuna wenye wako high school sana sana. Ukiwa mahali pale, kama kuna exam niliuliza nini mtoto wangu, nikikuja nje siku moja nikakuja shule. Juu saa zingine si mnaonanga kama sijui kama hapo kuna mzazi ako na mtoto high school. I think ni mimi na mtafika hapo kama mjafika. Nakwambia mama, ukikuja shule vaa vizuri tu usiniaibishe. Bwana asifiwe. Ndio unataka, lakini mzazi anaweza kuwa na zile mavazi, si ndio? Tuseme tu ako na rubber shoes na imeraruka, imetoboka huku na hiyo ndio inafaa afae, hakuna ingine. Akikuja shule, mimi nikauliza Felix, nikikuja na hizi mavazi napanga hapo kwa kazi utanikubali? Akaniambia mama, try me. Nijaribu. Nitakukumbatia vibaya sana. Nikakuwa shuleni, kuna mzazi alikuwa na mtoto mahali pale, alikuwa kazi yake ni kupasua kuni na kupiga ile mtoto apate karo ya kusoma. Bwana asifiwe. Yule mtoto, wale vijana wawili waliambia yule mtoto, usimkatae baba yako juu hako mahali hapa shule ati anapasua kuni. Kama ni break henda msaidie. Na huyo mtoto akakuwa vile. Na ikakuwa ile kitu inavutia wenzake. Wakiona anapasua wanaenda wanatafuta shoka wanakuja wanamsaidia. Bwana asifiwe. Ikakuwa ni kama form 4 imekuwa ni form 4 imefanya ikiwa unique. Bwana asifiwe. Hawamtengi. Unajua kuna mwingine ataona mama yake ameingia amerarukiwa. Anaanza kutembea mbali anamwambia songea huko. Wewe jinsi alivyo mpende vile alivyo, hata kama watakuchekelea. Mpende jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Umkubali na umkumbatie na roho yako. Maana pale kuna baraka. Bwana asifiwe. Haijalishi vile alivyo, bali hujui ni nini amekubebea yako. Mungu anaweza kuwa amemweka vile, aone jinsi utakavyotunza mama yako. Bwana asifiwe. Na unapotembea unaambia Mungu, mimi vile mama yangu anakaa sitaki, bali Mungu nipe nguvu na unibariki nikaweze kumweka kama wale wengine. Usimtenge. Bwana asifiwe. Jinsi unataka akae, si umweke hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokaa mahali pale, wewe ni kitu ya maana. Kitu ya kwanza uko na nguvu. Kitu ya pili umepewa akili. Nyinyi ndio tunaweza tegemea kwa hii madhabahu. Mnajua hivyo? Wewe ndio unaweza tegemewa kwenyu. Na ukimdharau mama yako, ukimdharau baba yako, na wale wamekubebea kitu ya maana. Juu tunaambiwa wa kwanza ni Mungu, wa pili ni nani? Mzazi. Na maandiko huwa haipotezi njia, haiendi kando. Si ni kweli? So, hebu nataka wana neema tafadhali. Mkue, kama ni wasichana mkue unique. Bwana asifiwe. Usitende vile wengine wanatenda. Tenda vitu zako ujue hizi. Nikitenda hii itanibariki na itanipeleka mbali. Bwana asifiwe. Yenye unaona itaharibu maisha yako, achilia iende. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Yenye unaona itakuingisha kwa shimo, achilia iende. Na usitake kukaa kama mwenzako. Fanya kama wewe kuanzia siku ya leo. Si ndio? Mimi huwa ninafanya kama mimi. Bwana asifiwe. Huwa siangalii. Kushuka naweza shuka hata ya ngiri 5. Lakini sitaki. Bwana asifiwe. Hiyo ni my own nini? Hiyo mimi ndio nilijichagulia. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hapa anataka ng'are. Kama ni kung'ara, ng'ara. Bwana asifiwe. It is your own choice. Si ni kweli?
Yes.
Jivunie kuwa mwana youth, mwana rika. Unapotembea ukuwe ni kitu inapendeza na inavutia mahali pale nje. Si kwa mavazi, hata kwa tabia na kwa matendo yako, si ndio? Ukubalike. Bwana asifiwe. Mi katika watoto wangu, si kila mtoto hawezi fanana na mwingine. Huyu mtoto wa Felix amekuwa mahali pale amejulikana na hajakaa muda saa mwingi. Mi sijui vile huwa anafanya. Bwana asifiwe. Na huwa Ananificha sana tabia zake. Hapendi nijue, sijui ni kwa nini. Lakini mahali pale ikakuwa kuna chama huwa tunapeleka mahali na si unajua tunapeleka after kufunga kazi hapo hiyo masaa kupata pesa. Ikakuwa ni kila wakati Felix Felix, wakakuja siku mbili hawamuoni. Sasa ukaona kila mtu amehuzunika, nikamwambia huyo tena hamko na yeye. Sasa mahali anapeleka hiyo pesa, anapeleka side ya Ngiri Sita. Hata huyu mwenye alikuwa anatuma anamwambia, "Hey, kijana, na unapepeshwa pesa mingi, kwa nini wanakutrust?" Bwana asifiwe. So na wewe mahali huko unakaa aje? Mimi sijui. Bwana asifiwe. Imagine mahali unakaa watu wamekubebea baraka yako. Wewe kama ni wa kuudhi watu, wanakaa wakikutamkia maneno machafu. Imagine maisha yako yatakuwa hivyo, yatachafuka. Lakini kama wewe ni wa kufanya mambo mema, imagine unafanya jambo kama huyo mtu alikuwa kulaani anakubariki. Bwana asifiwe. Na maisha yako yatakuwa mema, hutastruggle mahali pale nje. So ni wakati wako kuanzia leo, mwana youth ulio mahali hapa. Mi nataka kuona mkiwa tofauti na wana youth wengine. Fanya kitu yako unique na si mambo mabaya, lakini yale mazuri. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa kwa plot mahali popote, uone huyu ni jirani na kuna mahali anahangaika, msaidie we na uende. Bwana asifiwe. Mfanyie mema na uende. Kama anajaribu kukukwaza we mwache hapo. Bwana asifiwe. Na hapo katika maandiko tumeambiwa, hebu tuendelee tu kidogo. Haya, twende namba 20. Inasema mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema, naye mwenye ulimi wa upotovu huanguka katika mishipa. Bwana asifiwe. Unasikia? Hiyo ni jinsi tu ninavyowaeleza. Ukitenda maovu utaanguka katika mabaya. Bwana asifiwe. Ukitenda mema utaanguka katika mema. Bwana asifiwe. Hata maandiko inasema, hata sijui ni maandiko ama nini, inasema kile unachopanda ndicho utakachovuna, si ndio? Ukipanda mambo mazuri yale ndio utavuna. Ukipanda mabaya yale ndio utafanya nini? Utavuna. Sasa wewe ndio unajua ni nini utapanda, na si kupanda ni matendo yako, tabia zako, jinsi utakavyokaa wewe mwenyewe. Saa hii mzazi hawezi akakucontrol, wewe mwenyewe ndio unaweza jua kuchagua maisha yenye utaishi. Wewe ndio umechagua, si ndio? Na kama ulikuwa umechagua maisha yenye hata haifai, achana nayo, badilisha tu mienendo. Kama ni matamshi yako yanafaa tu, ambia Mungu akupee hekima. Juu kuna wengine tu huwa wanatamka, si ndio? Unaongea tu, mbona neno toka katika kinywa chako. Lakini unapoomba hekima, unapoenda kutamka jambo, unasikia hapana, hii jambo nitakalolitamka si mzuri, inaweza leta madhara fulani, si ndio? Bwana asifiwe. Tuko pamoja ama mnanishika? Sijui kama vitu zenye naongea sina make sense ama tu niko peke yangu. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anasaidika tu niinulie mkono wako hivi. Bwana asifiwe. Mimi nawapea mfano na mimi mahali pale ninaofanyia kazi, wakati niliingia mahali pale kufanya, nilikuwa na wakati mgumu. Bwana asifiwe. Na ikakuwa kila mtu pale, kuna chips, kuna githeri, kulikuwa na nyama na kulikuwa watu. Na hao watu singenunua, angenunua chips kwangu, huyu mwingine angenunua nyama hapa, akitaka nyama anaendea mahali. Wanyama anaita mwenzake mchawi, sijui yani matamshi machafu machafu. Bwana asifiwe. Na pale ni kama nilikuwa kwa mtihani, unapata huyu ananiletea mambo ya mwenzake na huyu na huyu yote. Si mimi ni mgeni sasa, sijui mzuri na mbaya. Sasa ikakuwa ni mahali pale kuna vita, lakini mimi nikaambia Mungu, mimi nitakaa vile ulivyonifundisha na kulingana na neno lako. Bwana asifiwe. Na tumekana kwa ile neema, wakakuja wakapata mimi ulikuwa unaniambia kama Wakapata mi vitu zao mi sibebi. Na ikakuja wakakuja wakaona ile, wakapata hapo nje ni uchafu. Bwana asifiwe. Na katika hayo maeneo hapo niko, hata ukipita hapo utaona ni kusafi na ni kila mtu. Na mimi nikapata wafagii. Nilikuwa nafagia for 3 months. Nafagia yote nakuja nabeba naweka kwa takataka. Napeana inaenda kutupwa. Ikafika mahali wenye wako hapo wakaanza kuona aibu. Hawatoi pesa ya kutupa takataka, hawafagii. Bwana asifiwe. So napata mtu ameamka mapema, amekuja amefanya venye nafanyanga na naweka pale. Siku ni Saturday ya kutupa takataka, nikikuja kutupa napata kuna mwenye alijitoa akatoa ikaenda ikatupwa. Ni aibu. Bwana asifiwe. Na ningesimama nianze kuambia mfanye hivi na hivi, si kungekuwa na mabishano, si heshima ingeondoka. Lakini matendo yako ndio yatakayobadilisha mwenzako. Matendo yako ndio yatakayovuruta wanayuthi wengine waingie katika baraka. Bwana asifiwe. Maana kitu ya kwanza ukitenda mambo mazuri, Mungu atakubariki na atatengeneza maisha yako. Utakaa maisha ya kuhangaika ama kung'ang'ana ama maisha ya aibu. Hata kama umefinyika, Mungu atakuwa anakufunikia, anakuvalisha mavazi mengine, unapendeka kila mahali uendapo. Bwana asifiwe.
Amen.
So matendo yako kama ni matendo ambayo hayafai, achana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe kama maneno yako, uwe uchague vile utakavyokaa. Mimi sitakwambia utakaa hivi ama hivi. Kama ni kwa ploti ulikuwa unagombana na watu unabishana na wao. Kama ni kwa simu unaenda kupata mtu anataka kuosha na amekutangulia unasukuma hivi. Hata unaweza kuona ni mama mwenzako na huyu anaenda kazi na uko mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Na uko na haraka, anataka kuingia kwa babu na ulikuwa umemtangulia, toa. Mwambie ingia kwanza uoge na mimi nitafuatilia juu hakuna mahali naenda. Ni nini umepanda ndani yake? Sio mtu umemguza hata kama atakuambia. Na hebu enda ulikuwa umetoka na uko mahali pale, ni example nawapea, na unaenda unapata anataka kuoga ama ako na haraka na ameweka maji pale. Unatoa unaiweka nje na unaingia na pale unasema nitakaa mpaka nione atafanya nini. Nini umepanda? Sio ni kitu mbaya umepanda. So uhakikishe kila mahali popote ulipo unafanya mambo yenye yanafaa. Bwana asifiwe. Mani au unakaa na wao ndio watakaokuinua, ndio watakuinua. Hakuna mwingine, usingoje. Baraka yako iko mahali pale. Na pia mwenzako anaweza tumika akuinua ama kupeleka mahali kuna baraka yako. Bwana asifiwe. Mimi najaribu kuwapea na example na si kujisifu. Unaona mahali Mdhiwa aliko? Mimi kuna mbaba nikiwa na mimba ya huyu mtoto wangu mdogo, nilikuwa napenda avocado na maembe. Na mbaba alikuwa anapita hapo, ako na kibanda hapo. Alikuwa anaendesha mkokoteni huo wakati. Alikuwa anapita hapo, mimi naenda nachagua avocado, nilikuwa nachagua ya 100 ama 50. Nikakuwa tu kila siku anapita mahali pale. Na mimi sikumdharau juu ati anaendesha mkokoteni na mimi niko mahali pale, si ndio? Kama uko na biashara ama kama mahali kwenu uko na mali na mwenzako hana chochote, usimdharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata kama umemtembelea, si huwa mnatembeleana. Kwako umeacha nyama na pale umepata sukuma haina nyanya, usidharau, iheshimu, ikule. Bwana asifiwe. Kama hawana kiti wanakaa chini, waheshimu, kaa pale. Hata kama kwenyu umeacha sofa set. Bwana asifiwe. Ndio uweze kufikia baraka yako. Mahali pale najaribu kuwaelekeza. Mi yule mbaba ndio amefanya nipate hiyo nyumba. Ilikuwa ingie relative wao. Bwana asifiwe. Lakini akaniambia kulingana na jinsi huwa unakaa, nitajaribu kuongea na mwenye hapo. Na wakati mmoja nikilala, tulikuwa Disemba kama tumefast. Nikaonyeshwa nikiwa mahali pale, nikiwa na baba Mdheo. Baba Mdheo akifungua hiyo nyumba akiniambia na hii inataka kutengenezwa hivi. Si ni venye tu huwa una nini? Unaangalia venye utatengeneza mahali. Na sikuwa nimelipa pesa, nikaamka nimeshinda. Juu ile nyumba nilikuwa nimeiulizia, ikafikia mahali ni kama nakufa moyo. Bwana asifiwe. Lakini kupitia ule mbaba, ule wa mkokoteni, ndio akafanya mpaka afikie baraka yake, na ningemdharau ningeipata? Singeipata. So mwenzako hata kama amerarukiwa, hata kama ako wapi, hujui kama Mungu anaweza mtumia ufikie destiny yako. Bwana asifiwe. So ujiheshimu na uheshimu mwenzako jinsi alivyo, na pia we mwenyewe ujiheshimu jinsi ulivyo, usijidharau. Bwana asifiwe. Maana wewe ni kitu ya maana ukiwa katika ile dunia. Si kuna wenye hawakuamka leo na Mungu amekuamsha. Kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Ujiheshimu jinsi ulivyo na matendo yako yaambatane na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ukae tu. Unapokaa tu, furahia tu kutenda mema na unaenda. Unapokutana na mimi Lucy, furahia tu kunitendea mema na uende. Unapokutana na yule mwingine, furahia tu kumtendea mema na ufanye nini? Uende. Bwana asifiwe. Kuna wenye katika ndoa wadogo hawa, si ndio Lucy? Usichanga. Bwana asifiwe. Ukifika huko kama ni mama mkwe, mtendee mazuri, mwache tu. Na uende, hata kama anatenda mabaya, usilipishe. Furahia kutenda mema. Bwana asifiwe. Unayatenda na unafanya nini? Unaondoka. Imagine atakufuata mema. Mahali unaenda, hata kama unakanyanga kwa moto, haiko kuchoma. Itakuwa inazimika. Maana mema yanafanya nini? Yanakuandama. Bwana asifiwe. Wana youth. Sasa mahali huko ni wewe tu. Matendo yako ndio yatatengeneza maisha yako, ndio yataharibu maisha yako. Tuingie katika maandiko tena. Haya, tuende katika 18, fungu la 18. Fungu la 18 tuende mstari wa 3. Inasema hivi: ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na aibu huja lawama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Matendo yako ndio yatakaofanya uheshimike, matendo yako ndio yatakaofanya udharauliwe, si ndio? Hata we mwenyewe ukiwa mahali pale, hakuna mtu ajui mema na mazuri. Kuna hilo jambo unalolitenda uaibike, kuna hilo jambo utakalolitenda uheshimike, si ndio? So matendo yako ndio yatakaofanya nini? Uheshimike ama udharauliwe. Bwana asifiwe. Tuendelee tu, si mimi ni maandiko. Si mko na Bible? Kuna kitu nimeongezea mahali pale? Hakuna. Haya, tuende namba 7. Inasema kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Bwana asifiwe. Matamshi yako yanaweza kuwa mtego wako. Matamshi yako yanaweza fanya udharauliwe. Matamshi yako yanaweza fanya uheshimike. Bwana asifiwe. Matamshi yako yanaweza fanya umeingia mahali pabaya kulingana na jinsi umenena. Si ni kweli? Matamshi yako yanaweza fanya mambo ya kuwa mabaya. Matamshi yako yanaweza fanya maisha ya mwingine, yani maisha ya mwingine ajidharau. Bwana asifiwe. Na pia matamshi yako yanaweza fanya unapotembea mahali unaheshimika ama unadharaulika ama pia unaongopwa. Bwana asifiwe. Pia kuna jinsi unavyoweza kukaa ukiwa umeheshimika, ukiwa umedharauliwa, ama sijui. Si kila mtu anajua jinsi anavyokaa. Na hakuna mwenye anakaa kama mwingine, si ni kweli? Ama si kweli? Kila mtu ako na karakta yake mahali hapa. Mimi niko na yangu na ifanani na mwenzangu, si ndio? So, Bwana asifiwe. Vitu zingine inafaa una think. Yaani ni deep. Bwana asifiwe. Unakaa tu saa zingine unajisikiliza, si tu unafanya mambo no, no. Unajisikiza wewe mwenyewe, hii kitu nikifanya itanielekeza wapi? Hii neno nikilitoa katika kinywa changu italeta madhara gani? Bwana asifiwe. Kama ni matusi yalikuwa toke katika kinywa chako, imagine hayatatoka. Itaisha nguvu. Bwana asifiwe. Tuendelee. Namba 12 inasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, Na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Nimeongeza chochote hapo? Maandiko ndio hayo yamesema. Na kama unataka, sio hapo mwanayuthi, kama kuna kitabu katika Bible inafaa usome sana yote, hizo fungu zote ziingie katika nini? Katika akili yako. Soma Methali. Bwana asifiwe. Methali yote anzia mahali imeanzia mpaka mwisho. Kila siku unaamuka unasoma, utajaa hekima ndani yako. Bwana asifiwe. Na kama ni mambo machafu ulikuwa unatenda utaacha. Ni ukweli? Si ndio Anton? Methali, ingia mahali pale na uchambue kabisa. Uichambue na ukiwa serious. Imagine kama kuna mahali ulikuwa unaenda vile ivaa, ile maandiko itakurekebisha. Itakurekebisha na itakuweka katika njia, katika line, na maisha yako itathibitika. Bwana asifiwe. Imagine furaha yetu ni tuone mumesonga mbele na mnaendelea vyema. Bwana asifiwe. So tunapoenda kumalizia, hebu tusonge chini. Unyenyekevu ujae ndani yenu. Bwana asifiwe. Mukatae kiburi, majivuno wekeni mbali. Bwana asifiwe. Ndio muweze kusonga na mbele. Hebu tuende namba 15. Tusome kwanza namba 13. Yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake. Bwana asifiwe. So hata kama ni mtu amekuja kwako, kwanza inafaa umsikilize taratibu, si ndio? Si mtangulie ama mnyamazishe juu unaweza kuwa alikuwa anakuletea. Kuna mahali nilisikia anakwambia juu umefikiria machafu. Sasa kama ni kazi alikuwa anakuitia, si hiyo imeisha hivyo? Kwanza ni unasikiliza chenye unaambiwa ndio ujue jinsi utakavyojibu. Tuendelee. Namba 15 inasema, moyo wa busara hupata maarifa na sikio la mwenye hekima utafuta maarifa. Si ni kweli? Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Bwana asifiwe. Unapotenda jambo, kama ni jambo mzuri, mahali pale utapata maarifa, utapata ufunuo fulani mahali pale. Bwana asifiwe. Mi kama mahali nimefika, ushauri sijaenda kuuliza kwa mtu mwenye mnatoshana na yeye. Nilikuwa naangalia mtu, mama mwenye mkongwe mzee, amepanga ndoa yake, mboma yake taratibu. Bwana asifiwe. Namwambia hapa nimeshindwa, hapa kunaenda hivi, wewe umepitia hayo. Ananiambia hayo si kitu, mimi nimepitia hata kulala nje nililala. Bwana asifiwe. Na nikang'ang'ania. So ng'ang'ania mahali ungali, ng'ang'ania maisha yako. Bwana asifiwe. Na unapotaka ushauri usiende kwa mwenzako mwenye mnatoshana. Tazama mtu aliye na mwelekeo ulio na msimamo thabiti, enda umuulize. Bwana asifiwe. Na utazame mwenye hata kuelekeza katika njia mbaya. Juu hapa kuna watu wawili, kuna mwenye hata kuelekeza katika shimo, hajua huyo penye nimemwambia maisha yake imeisha. Kuna mwenye haezi kuthumbutu. Bwana asifiwe. Hata kwambia hapo ukifanya hivi kutaenda hivi, lakini ukifanya hivi na hivi kutaenda hivi. Si ni kweli? Sasa kama ulikuwa unatafuta solution kwa mtu mwenye mnatoshana, acha leo. Bwana asifiwe. Tafuta kwa mtu mkuu na mtu mwenye unatazama unaona huyu, hakika huyu nikienda kwake atanielekeza vile inafaa, hata niingisha kwa shimo. Bwana asifiwe. Ni ukweli? Yeah. Mwenye atakataa shauri yake. Bwana asifiwe. Sasa mimi ninapoacha naona kama hiyo imetosha ya leo, tukimbizane na wakati. Bwana asifiwe. So unapokaa, chaguo ni lako la maisha yako. Bwana asifiwe. Juu unajua mema na mabaya, unatofautisha hii nikifanya ni baya. Bwana asifiwe. Ninapokaa hivi mambo yangu yatakuwa mabaya. Nitakapokaa hivi mambo yangu yatakuwa mazuri. Chaguo liko kwako. Bwana asifiwe. Haliko kwa mzazi wako, haliko kwa ndugu zako, bali chaguo ni lako la maisha yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Na nikakwambia usijifananishe na mwenzako, jikubali jinsi ulivyo na unavyofanya jambo. Usiseme fulani, Fanya hata kama unaanza nini.
Na ukuwe na ule ujasiri na uombe Mungu. Maana unapokaa vyema Mungu atakuwa karibu na atakuwa pamoja nawe. Kuna maandiko inasema, si huwa tunaomba, si kila mtu huwa anaomba asubuhi, nitaachilia malaika na nitawatuma wawatangulie. Bwana asifiwe. Na katika ile njia usitie malaika kisirani. Unajua ukimtia kisirani atakuadhibu ama atakuachilia ukaingia kwa shimo. Lakini unapoenda vile inavyofaa, kama ni shimo iko mbele zako, malaika kwa mbele yako ataifunika ama kudivert. Kama kuna mabaya mbele yako, malaika atakuongoza kama ukumtia kisirani. Na pia unaweza mtia kisirani akuangamize. Bwana asifiwe. So ni uombe Mungu na umwambie Mungu atangulie maisha yako. Na usarende tu mbele za Mungu na ukuwe mnyenyekevu kila wakati na kila dakika. Bwana asifiwe. Na unapotenda matendo, unaomba Mungu tu akusaidie, usije ukatenda mambo ya kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Ukatende yale matendo ya kurekebisha ama ya kufanya ukasonge na mbele, ya kufanya ukabarikiwe, si ndivyo? Mimi naweza kuachia hapo. Na mimi kwa wakati huu niko mahali pale. Bibi ndio ananijua hayuko mahali hapa. Huyo mtoto naweza shukuru Mungu, mjuu huwa aniongopi. Kama kunalo jambo unaweza kuja kuni, wakati mwingine mimi ukaa ni kama niko mkali lakini siko mkali. Bwana asifiwe. Ukinikujia nitakuelekeza vile umekuja. Nitajua venye nitafanya. So mlango wako yangu iko open, wana youth. Umesikia? Kama kunalo jambo limekushinda ama unaona hili jambo ama umechanganyikiwa na mahali fulani, unaweza kuja tu, mimi niko mahali pale. Usiniongope, usiangalie sura yangu. Bwana asifiwe. Usiangalie vile ninavyokaa, no. Kuja tu niulize, kama nitaweza nitakusaidia, kama siwezi nikwambie hapa mimi sijui vile tutafanya, bali tutaomba. Bwana asifiwe. So msiniongope. Mimi huwa ninakaa hivyo. Wenye wamenielewa wamenielewa. Bwana asifiwe. Na unapokaa pia, kama uko na mzazi, kama ni kijana, penda kukaa karibu na baba yako. Unaangalia tu matendo yenye anafanya. Kama ni yale, kama ni pombe, wewe usiende na kwa pombe. Bwana asifiwe. Unaangalia tu vitu zenye anafanya na unaangalia maisha yake. Kama ni msichana uko mahali hapa, unaangalia tu vile mama anavyofanya. Kama kuna vitu unaona anafanya asifai, wewe waacha. Mimi niko na mama mzazi na niko na baba mzazi, wote wako. Bwana asifiwe. Na baba yangu akichanganyikiwa na jambo huwa aiti mama yangu, bali huwa ananiita. Bwana asifiwe. Ananiuliza hapa kuna shida hii na hii, tunaweza litatua namna gani? Bwana asifiwe. So ikakuwa pale ni kama nimepewa hekima kushinda mama yangu, lakini juu ni mama mzazi huwa ninamheshimu na siwezi mdharau, si ndio? Na ninaenda mahali pale na hekima na unyenyekevu ili nikapate baraka iliyo ndani ya mama yangu na pia nikapokea baraka iliyo ndani ya baba yangu. So usione ati mamako amedharaulika uanze kumdharau. Mpe ile heshima yake, si ndio? Hata kama mamako ni mlevi, mpende jinsi alivyo ili ukapokee chenye kilicho ndani yake, baraka yako ukaipokee. Bwana asifiwe. Na pia unaweza kaa na yeye umbadilishe, akikuwa mbaya akuwe mzuri, si ndio? Unaweza kaa na mwanarika mbaya akuwe mzuri, umbadilishe. Na the more unaendelea na kufanya uzuri katika hii maisha, ndio Mungu anaendelea na kukubariki na kupanua mipaka yako. Na Bwana awabariki.
Pigieni makofi tena. Sasa pigieni Mungu wenyu makofi. Tunashukuru Mungu kwa umbali yenye Mungu ametufikisha. Tunashukuru kusema ni asante. Ndachukua hii nafasi nikaribishe Praise and Worship wakuja mwimbie Mungu. Praise and Worship sababu ya wakati na uongoje hadi msimame. Fanyeni haraka waimbaji tafadhali.
Alafu vile tumekaa, naomba kama kuna kiti mbele yako tafadhali songeni tu, ndio wenye wanakuja kwa wamechelewa wasinini, wasivuke vuke kutafuta mahali wanaweza wakakaa. Kama kuna kiti mbele yako usonge mbele. Kama kuna kiti mbele yako tafadhali songeni mbele